Bwana tunafanya huko jana na tulipa ati bwana finje finje bwana kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Na ilikuwa site gani hapo?
Bwana huko tu chini chini kwa mzee mwingine wa mandevu hivi bwana, mzee bwana mini.
Kwa kuna pale kwa ile boma yenye mlangi na kasi imerust kwa huyo jamaa, si ndio?
Kwa hiyo jamaa amejenga choo hivi ya nyasi ati anataka kuweka tiles chini.
Huyo jamaa acha afanye hivi. Hiyo nyumba ni ya nyasi na tiles ziko chini.
Si ndio? Bwana ati anataka kuweka tiles ati iko chini, anataka kuweka tiles kwa nyumba ya nyasi. Bwana ukiangalia nyumba hata bwana usimama ndani ukitoka wote.
Sasa fanya hivi.
Eh?
Wacha sasa ikue hivi. Acha aweke tiles, akimaliza si kazi yetu ni kuwasha moto, si ni ya nyasi.
Kuchoma eh.
Kuchoma kuchoma. Kuchoma nyumba kama ametoka.
Sasa hiyo ndio kama ile vitu yenye watu wanasemanga ati ukiona ati panya imekushinda kwa nyumba, ati pusiki kushinda, chukua kibiriti uwashe nyumba yote. Sasa utaka
Ni sasa ni hivyo ndio njia sasa unaona tufanya.
ai like mimi idea yangu iko hivi.
Si ni hivyo tu.
Tukamia wazee usiku. Tukuje tu na viboko. Kubisha ni kama unaenda kuomba kitu. Bwana kuna warusha tu wote viboko tutakuwa kile kesho.
Bazenga, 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 bazenga.
Ali aje oya.
Yeah.
Vipi? Nakuona.
Mbona hujagota bana? Nimegota.
Hizi vitu za siku hizi hata zimenibo bwana, saa yote tu bwana. Pa juzi bwana mwingine nikaleta mkono na ujasiri bwana, jamaa kaacha nikagonga chuma my friend.
Vitu gani?
Na mbona mama?
Bwana hizi vitu za ati kugota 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 saa yote, mimi hata sasa nimechoka na hizi vitu bwana.
Bwana kwambia maisha ya digital. Maisha ya digital sasa hivi bwana inatuletea maneno.
Digital na tunapiga miti mangumi.
Tena wa practice unaona sasa hivi wazee watu mama kuunda magunia kuweka nyumba ati kuchapanga mangumi. Kuteza mwili.
Sasa si ni afadhali hata niiname hapa chini nipige pressure kwa sababu hapa chini.
Check, mimi naona mtu kama huyo, mtu kama unapeleka kwa mbao kaa hii. Unaona hii kitu? Apige mangumi apake toke huko ndio nione kama jamaa anaweza.
Bwe?
Ni kaa kitu kana unapiga mama.
Hivyo tu. Ra, Morio. Mnakumbuka ile story ya ile siku?
Gani?
We, Morio ng'ang'ana bana, mimi sijaishindwa bana.
Oh, nimeifahamu.
Yeah. Hiyo risk bana.
Ya.
Unakumbuka wewe demu mwenyewe siku ulikuwa unang'ang'ana ng'ang'ana hivi.
Umeniambia ati ng'ang'ano sitoki tu.
Yeah.
Aha.
Wewe demu bana. Manze kuna mzee anapangia kumumari hivi maraundi hivi. So huyo demu amepangiwa kuolewa na jamaa mwingine anaitwa Isaac. Manze cha ku make matter worse, huyo demu mimi nilikuwa nakaa karibu na yeye, nilikuwa neighbor wake mahali nilikuwa naishi. Sasa huyu demu hajai jua kupika, kazi yake ni kujipodoa, kudunga vizuri, kukula vizuri na kuenda kazi zake.
Eh, bwana, hebu kungoja kwanza. Unajua hata sielewi. Bwana unasema ati mjamaa ati bibi hajui kufanya kazi, hajui kupika, hajui kuosha manguo. Ati
Hajai jua lakini anajua kusoma.
sasa ndio mjamaa ati anajidai ataenda kuoa. Ataweza kweli?
Anataka kuoa. Sasa si unajua anaangalia elimu. Elimu iko lakini sasa mtu hajui kupika, hajui kuchemsha ba.
Oh. Wanaume washenzi wanakuanga hivyo, ngoja ataona.
Kwani huyu jamaa ilikuwaje ndio pia akajaribu? Unajua mimi hiyo kitu inanichanganya juu mimi ni kitu nilijaribu ika unakumbuka tu hiyo story bana.
Ah. Wewe acha kupretend, si tulikuwa na wewe bana, ule msee akitupiganga risto wakati tulienda kumvisit kule nyumbani.
Oh, nimekumbuka.
Ah, oya, cheki, oya.
Sasa wewe acha upanganga yako hiyo bana.
Unajua memory pia hiyo inaruka, inasomanga error.
Ati bwana, cheki, ati unasema.
Yako ni memory na inasoma era.
Bwana inakuwa inagwama.
Tulia, tulia, tulia kwanza.
Enda format.
Bwana, wewe unasema tulijaribu kashindwa. Kwani hauna mistari bwana, acha ujinga bwana.
Sasa mistari bana.
Buda.
Ule ni moto, ni mnoma.
Wacha nikudunge risto. Msee akang'ang'ana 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 lakini mwishowe nilicheka. Jamaa alitusiwa bwana, nikashangaa bwana, na hujawahi imekuwaje bwana.
Unajua nilikuwa napita hivi na nilikuwa natoka huku naenda hivi nikakuona hapo. Kuna nani?
Ah, mi niko peke yangu nikitenya hapo hivyo.
Mada yuko hapa?
Hayuko, ako home.
Unajua mada yako ndio ananipanga wasiwasi nikikuja huku.
Ah, madhe namwachanga nyumbani.
Si unakumbuka ile siku venye alinitorosha?
Eh, najua.
Ah, lakini kama hayuko haina ngori. Sasa form gani?
Acha kwanza mi nitenye kwanza nitakushtua.
Sasa shida ni moja, hauna simu, hauna chochote.
Unanitafuta tu manual.
Sasa manual, unajua siku hizi vitu ya digital kutafuta mtu manual ni ngumu.
Si ngumu hata utanipata tu hapa.
Sasa
Wewe enda kwanza shughuli zako utanipata tu.
si unaona kama sasa nimebahatisha tu kukuona. Kama ningekuwa na simu singekuwa tumekutana bwana.
Hapana. Sasa ilikuwa like emergency tu umenipata hapa. Sasa sikuwa nimepanga kama hata tutakutana pia.
Fanya hivyo, endelea kutenya. Si unakumbuka pale penye tulikutana pale kwa junction huko juu? Pale kwa junction ya kwenda nini huko.
Wapi huko? Oh, sawa, utanipata hapo basi.
Sawa, ukimaliza utakutana hapo jioni.
Sawa.
Sawa, wewe rudi huko. Mungu ni mwema.
Hata mimi naelekea kununua. Si labda unaweza tangulia ama naona kuko busy busy. So niambie labda una mazuri.
Mazuri.
Mm.
Kuna mazuri tu kidogo. Nataka kuingia hapa ni ama nikukubuyie wewe pia.
Ah,
Eh?
mimi unibaie nini sasa?
Eh. Chenye unapenda?
Yeah. Mimi sipendi kula vitu hapa tu dukani, yani napenda kupikia, yani kujipikia nyumbani.
Mwenyewe?
Mm.
Mbona?
Alafu pia napenda kupata yule mke mwenye anajua kupika vizuri kama vile mimi mwenyewe napenda.
Hata mi najua kupika vizuri.
Anajua kupika vizuri.
Eh.
Na kuona mbona sioni kama unajua kupika vizuri.
Ah, mi najua. Kwani uniona ama unanionaje? Unioni kama naweza toshea?
Ah, uko sawa, we ni mwanamke mzuri, mrembo, lakini tutaongea tu, si unajua bado tu niko huu mtaa, tutaongea.
Poa.
Labda acha nikupige kapicha kidogo, labda jua napenda picha.
Poa, hata mimi naipenda.
Okay, sawa sawa. Sawa, si nitangulie kununua kwanza.
Poa.
Maandiko hivi Safaricom wapi hivi kwa barabara fulani hivi inatokea saidi za huko Mkwe hivi. Unaweza patikana side gani juu nimekutegea tu hapa hivi umeniambia uko hapa but nikikuja huyuko. Oh, sawa. Kama uko unakuja, uko kwa miguu ama kwa pikipiki? Okay, jaribu kufastisha juu ya muda. Sawa, sawa. Waharakishe ufanye hivyo. Sawa.
Ya, habari za siku hizi yani.
Salama yani nakuambia kupotea naye.
Yaani ndugu yangu za siku hizi bana zimenifinya bana, shughuli za kule nyumbani.
Bana umepotea yani hadi hata kukuona siku hizi ni ndoto kwa hii mtaa, eh?
Yaani niko lakini shughuli za mtaani pia yenyewe zimenishika kule na huku.
Mhm.
Nahitajika nitafute yani maisha, maisha ndugu yangu.
Bana unajua kwa hii dunia kuhaso ni ile hali tu utafute tu ndio upate kuishi, unajua?
Ndio hivyo ndugu yangu.
Eh, lakini sasa
Unajua maisha ya siku hizi ukisema kukaa tu hivi hautaweza. Lazima ung'ang'ane uangalie venye unaweza faulu katika maisha yako.
Wenyewe
Unajua saa hizi kila kitu kinategemea mfuko.
eh, vijana siku hizi si ndio tunajituma yani Kenya hapa saizi si wanatutegemea, unaelewa?
Ah. Si ndio? Unajua wengine wetu tunatoka kwenye familia maskini, watu wasiojiweza.
Eh, lakini
Sasa ni lazima mtu ung'ang'ane, ung'ang'ane, ung'ang'ane ndio ati saa ndugu yangu. Yaani nipo.
Huko lakini sasa unajua sababu ya muda ningependa tukutane na wewe hadi hata kama unaweza kuja nyumbani tupige hadithi mingi, lakini kwa saizi kuna mtu mwenye nimempigia simu saizi ndana kuja hapa.
Nipo. Yeah.
Nimekuwa na mtu alikuwa ananipigia simu saizi, sasa ikakuwa eti akuje saizi. Sasa juu ya muda itabidi tu ndakutafuta tupige story mingi, unaona,
Haina shida ndugu yangu.
tutachekiana. Acha nitegee huyu mtu. Ah, ni aje?
Poa sana.
Eh, za masiku.
Ah, basi kama siku niko hapa.
Sasa kuna kitu imefanya hadi hata nikakuita hapa hivi. Unajua nilikuwa kwa group fulani na nikaogopa kukuambia maneno mengine, nikaamua tu ni hide. Sasa kwa roho yangu kutoka kwa roho yangu yenyewe. Mimi ushanipendeza yani. Eh? Sasa sielewi we kama unaweza nipea nafasi kwa roho yako alafu tuone venye dunia inaendelea.
Ningekupea basi sasa unajua mimi sijasoma, mimi si msomi.
Yenyewe pia kwa hii mtaa ukiangalia hadi hata mimi mwenyewe si kusoma, lakini mapenzi haichagui masomo, unaelewa?
Sasa unajua venye sijasoma watu unaweza nionyesha madharau, unaweza nidharau juu watu hawajasoma obvious tu wanadharauliwa.
Acha si ati hivyo. Unaona mimi hadi hata yenyewe class 5 kufika ilikuwa ni ndoto. Ilikuwa ni ndoto juu sababu nilifika hapo hivyo, bana hesabu ikakuja ikakuwa moto, unasikianga viboko. Tulikuwa tunaundwa, eh?
Sasa ukaamua kudrop. Ukaamua kudrop.
Hey bana nikaamua nikule vako yani, eh? Kwa vile ile maisha ya shule. Acha tu. Unajua mimi sikuwa nataka yule mtu amesoma. That one yule mtu mwenye tunaweza ishi naye kitu kama hiyo tu. Period.
Ndio kuishi mimi sijakataa, but sasa si unajuanga tu obvious sasa mimi venye sijasoma hivi. Madharau itakuwa hata kama si wewe kwa familia yenu watu watanidharau.
Hawezi. Hiyo nakuhakikisha hawezi kudharau.
Hapana. Mimi venye naona tu ni hivyo tu.
Lakini hasa kwa upande wako unaamuaje?
Sijaamua chochote juu sasa mimi sijasoma kimi nimekataa tu.
Hey, hasa hapo hivyo sielewi sasa. But isikujalishe kwa lolote lile, dunia ni mlima na mabonde, unaelewa? Nishakupenda tu venye uko hivyo, hadi hata kama ukusoma mimi nishakupenda hivyo.
Sasa hapo ndio bado mimi sijaamua.
Sasa nifanye hivi, naweza kupea time uende utaniletea majibu, si ndio?
Maybe unipe time.
Haya. Fanya hivi, nataka saa hizi si ndio hiyo saa 5. Nataka kufika saa 7 hivi.
Sisi bwana. Sio jamaa ndio mwenye alikuwa wapi ile siku.
Hii lazima tuambie mama ya huyu msichana.
Unajua jamaa asomi.
Huyu jamaa amezoea.
Unajua asomi, huyu msichana anasoma.
Hao ndio msichana anasoma.
Itabidi tuambie mama yake. Juu anajua anaenda kuharibu mtoto bwana.
Lazima.
Itabidi
Na lazima
tufanye hivi. Tupeleke tu information tu haraka right now. We don't want to waste time here. So tufanye hivi twende.
Okay. Maneno tutajua.
Niona hii mtaa sana but nakuonaonanga tu sasa ni kwa venye natamani kukuambia nakupenda but sasa mimi nimeogopa.
Wapi?
Sasa leo nimeamua kufungua roho.
Unanipenda mimi?
Eh?
Siwezi fanya chenye utaleta.
Hey bana, hii kitu ni kusaidiana tu, unajua mabro sisi hivi. Kusaidiana tu, elewa.
Kusaidiana nini?
Unajua nini? Wewe girl sasa kusema unaringa. Wakati inaenda, wakati inaenda, unaona?
Wakati wa nini?
Unaona saizi wewe, kwanza ndaona tu mimi na wewe tunaendana.
Aish.
Sikudanganya. Hadi hata saizi tu mabeshte wangu wakipata wakitokelezea tu from wenu wewe, watasema ati mimi.
Siwezi. Mimi siwezi. Na sitaki.
Sasa yenyewe fanya hivi. Vitu ni kusikizana.
Sikizana nini?
Yenyewe.
Mimi sitaki. Si nimekuambia sitaki.
Sasa utanisaidia aje wala?
Siwezi kusaidia. Maybe utafute mwingine akusaidia.
Ai. Sasa sijui itakuwaje haki kweli. Lakini mimi nilikuwa tu nimefurahia tu wewe. Nimeona tu wewe, yani kwa hii mtaa yote nimetembea nikaona tu ni wewe.
Mimi
Leo tu hizi vitu ni kusaidiana. Sasa itakuwaje?
wacha kwani nifikirie kitu kama 3 months hivi.
Ai bana, umenipeleka mbali. Hata angalau ungesema kwa rusiku tatu.
Mbali nini? Si unataka si usubiri.
Ungesema kwa rusiku tatu.
Siku 3 hapana. Nimekwambia ni miezi 3 full stop.
Ai basi, lakini kubageni tu unaweza nikuletea, lakini sasa lakini najua tu sasa namba yangu ya simu chukue vipi?
Kubageni nini? Yaani ni nguo tunauza.
Eh?
Ndachukua siku tatu. Tena kama nishaki.
Sawa basi.
Lakini kuna risto nimesikia kuhusu wewe. Usiniambie ule mboi.
Hii ni public.
Saa gani hiyo sasa?
Nichapilie bana, unajua.
Gani hiyo?
Unajua ni rafiki wangu, usinidanganye.
So unajua hata hiyo, unajua mboi?
We, samahani.
Sasa unajua, si unaelewa tu si watu wa mtaani hatujasoma.
Eh.
Sasa mimi siku nataka kuingia box yake juu anaweza nidharau, naweza fanyia madharau kwake, vitu kama hizo.
Guy, na nimekutana naye akaniambia ati wewe uliingia box yake.
Aizi bado.
Acha kunichocha, uliingia.
Wallahi sikudanganyi, siwezi kuchocha. Si unajua mimi ni best yako, mimi nakutilia story yote.
Imagine jana nilikutana naye akaniambia amekuingiza box.
Ah, bado box yake bado mimi sijaingia.
Sawa, wewe nifiche tu.
Siwezi kuficha mimi.
Sawa.
Siwezi kuficha.
Oh,
Kwani wewe unaitwa mara ngapi ndio uitike? Unaitwa mara ngapi?
Nilikuwa mbali.
Ulikuwa mbali? Hapa hapa mbali. Ada, you are not serious by the way. You are not serious. Kama unajua hutaki kazi, niambie nitafute mtu mwingine. Ona nyumba umetengeneza. Hizi vitu gani? Ana. Chai iko wapi? Yaani unalipwa? Eh? Unalipwa, unakula, unalala, unaenda choo yetu na hata huwezi pika chai ulete kwa meza. Ada. So unataka kazi ama hutaki kazi?
Nataka kazi.
Siongee, ni nini wewe inakusumbua? Unataka kazi ama hutaki kazi? Sasa ni saa ngapi?
Mimi sina saa.
Eh, hauna saa, so umesema venye huna saa huwezi pika hata chai mtu akunywe. Hivyo ndo unajaribu kuniambia. Unamaanisha hivyo, si ndio? Mimi hata sijui hata uliokotwa wapi ndio maana hata kwenda shule. Yaani tu huwezi nipea amani kwa nyumba yetu kwetu. Huwezi nipea amani, hata siwezi feel comfortable kwetu na sio kwenyu. Utaamua kitu moja, kama ni kiburi urudi kwenyu. Naweza jifanyia kazi mwenyewe hapa. Sijui hata mama alifikiria aje. Toka mbele yangu. Nakwambia toka mbele yangu bana. Kama huwezi provide food toka. Kila wakati niko mbali, niko mbali. Ulikuwa mbali kwani ulikuja hapa kufanya kazi ama ulikuja ukaa huko nje? Muona hata hawezi leta chai. Sasa mama alifikiria vitu gani? Mimi hata mtaa maisha huku. Ada. Ada. Nakuita mara ngapi hebu? Harakisha. Kwa shida yako ni nini? Yaani wewe msichana mbona unashinda umenisumbua tu unanipea stress kwetu kwenyewe. Kwana eti maua. Maua. Hizi maua chafu. Hizi ni nini? Shida yako ni nini Ada? Shida yako ni nini shwali? Kama hutaki kazi shinda umenistress kwa nyumba ya mama yangu na baba yangu. Unasikia? Hapa ni kwetu. Na niko na powers za kukutorosha wakati wote najisikia. Unasikia? Na utakaa hapa unanidisobey kwa sababu ati we msichana sijui hata kichwa. Hebu fanya hivi, inama, anza kuokota hapa. Inama my friend, usinifanyie kiburi, inama, okota. Huyu msichana, oh, hey. Oh, hebu njoo ufanye kazi ama utoka hapa hata uende zako. Ada. Ada. Huyu msichana wanajua hebu pita huko, acha pita huku. Inama, okota, fanya bana. Okota. Okota, kwani unalipwa hapo unakuja kukula hapa? Okota. Fanya kazi. Usinifanyie kiburi, mwangalie. Chenye unatafuta kwangu utakipata. Hapa utafanya kazi kwa kazi. Hey, ona hii mtu. Hebu kuja pale.
Ile vitu za gospel zile.
Ah, acha ujinga. Kama unataka maji nikumwagie, sio kuringaringa hapo.
Azo nimwaga ama nimwaga kwa kikombe.
Unaringa na unataka.
Unamwaga kwa kikombe ama ai hata demu huringa manze. Ai.
Aso ni ndefu.
Asna mimi sio demu lakini
Sawa, ile leta kope nikumwagie maji jo.
Zaki wacha hapa.
Hautaki? Eh.
Wacha ndio nakunywa ile ya chupa unaona? Ile ya chupa yani ile kitu kali unaona?
Kama hutaki unaachana.
Ah basi nimwagie. Sawa bwana.
Sasa oya,
Mhm.
sasa mbona uko busy hivyo?
Poa. Wewe kwanza si tulielewana je na wewe jana?
Ah, unajua
Hapana, ulisuppose kuja kunipiga picha saa hii ni saa ngapi?
sasa unajua pia saizi
Sasa saa najua nini? Kama ulijua uko busy mbona hukuniambia nijisort?
hapana, jua ilikuwa mob. Sasa unajua
So jua na kamera inaingiliana wapi?
hapana, hiyo reflection ya light
Okay. Angalia kwa compound hii yote. Kila mahali kuna jua, kuna vivuli.
hiyo ni ya kwa saizi tu. Unajua sasa mchana.
Kwa saizi nini my friend, acha usikuja hapo umeenda shughuli zako unakuja hapa kuniconvince. Unajua, sijui nini. My friend, I don't entertain nonsense. I don't entertain nonsense. Hello. So hiyo picha sahii tunaanza saa ngapi tunamaliza saa ngapi?